Aliye na wewe. Oh, ni wa huruma kweli, ni wa ajabu, ni mwaminifu. King of glory, nani kama wewe? Tunakushukuru Bwana kwa huruma zako, kwa fadhili zako Bwana, kwa neema yako Jehova, kwa uzima wako Ee Bwana, kwa ulinzi wako. Asante Bwana kwa Roho wako Mfalme. Asante kwa wema wako Jehova. Asante Bwana kwa utakatifu wako. Asante Bwana kwa neema yako Jehova. Asante Bwana, asante kwa maisha yetu. Asante kwa nafasi hii Bwana. Asante kwa siku ya leo. Asante Bwana kwa upendo wako. Asante kwa maana umetuona. Asante Bwana kwa maana uko pamoja nasi. Asante Bwana kwa maana unatuwazia mema. Asante Mwana wa Mungu, tunakushukuru Jehova. Tunasema wastahili, tunasema Bwana watosha, tunasema ni asante, maana wewe ndio umetufanya jinsi tulivyo. Oh mighty God, ni nani kama wewe? Umetuhurumia, umetuwezesha Bwana, tunasema ni asante. Leo hii Baba imechukua mkono wako, tunasema asante. Oh mighty God of glory, hakuna kama wewe Bwana. Wastahili Jehova, wastahili Mfalme, wastahili Mtakatifu, maana hakuna aliye kama wewe. Twakutegemea wewe Bwana, tumeona mkono wako Jehova. Wiki mzima Jehova umetulinda, wiki mzima umetuhurumia, wiki mzima umetupigania. Leo hii ungali Mungu unatupigania Bwana, unatupigania hata vita ambavyo hatuelewi, lakini Bwana unaingilia kati, unatupigania. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Mtakatifu. Oh King of Glory, liinuliwe litukuzwe jina lako. Oh King of Glory, asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Jehova, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa nafasi hii. Nataka ya kwamba ukachukue mawazo yako uweke pamoja. Tumeweza kuwa tukisoma katika Bible study na Yesu akamwambia Petro ya kwamba wewe nitalijenga kanisa langu. Amen. Nitalijenga kanisa langu na kanisa ni wewe. Ninataka ya kwamba wakati unapotafakari hiki kipengele ambacho tulisoma katika Mathayo 16:18, Yesu akamhakikishia Petro, na leo hii kwa sababu now you are the spiritual church, Jesus is talking to you, he's telling you that he will build his church upon you. Atajenga kanisa kwako. Petro alienda, lakini leo hii wewe ndiye kanisa la Bwana. Nataka uende mbele za Bwana ushukuru Mungu ya kwamba Mungu ni asante, maana umeniweka kanisa lako kwa majira haya. Ni asante maana umeniweka kuwa mwamba katika jina la Yesu. Hebu inulia tu Bwana kinywa chako, mwambie Bwana ni asante, hakika kwa sababu umenihurumia. Haujaniambia kwa sababu mimi ni mzuri, hujaniambia hivyo Bwana kwa sababu mimi nina bidii, lakini ni asante kwa rehema zako. Asante Bwana kwa upendo wako. Asante Bwana kuniona kwa nafasi kama hii Bwana, na najua Jehova siwezi bila wewe. Wewe ndiye Mungu wangu. Kwa wakati kama huu Bwana, ninapokuwa kanisa lako, nisaidie Jehova, nishukishie nguvu zako za Roho Mtakatifu.
Nishukishie nguvu zako za Roho Mtakatifu, nishukishie nguvu zako za Roho Mtakatifu, ya kwamba e Bwana, naposhirikiana na neno lako, nikashirikiane kwa ukweli, nikashirikiane kwa nuru, nishirikiane Bwana kwa mapenzi yako na kwa makusudi yako, maana bila wewe siwezi. Na kuinulia macho yangu nikaweze kukuona katika jina la Yesu, maana wewe ni mwema. I thank you, Lord. Asante Bwana, asante Mfalme. Endelea tu kushukuru Bwana, just thank God, kwa maana unaposhukuru Bwana ndio anaendelea kuongezeka, ndio anaendelea hata kukupa wazo lenye utaweza kuomba tena katika kushukuru, maana unaponyamaza, oh, shakabakandariakaya rikabazakaraza. Mwinulie tu kinywa chako, inulia tu Bwana kinywa chako, ukamwambie Bwana ni asante, mwambie asante. Kuna mengi amekutendea, just say thank you. Oh, rakashanda baza, you are holy, O God. You are faithful, King of glory. Wewe ni mwaminifu. Una jambo, una budi ya kumwambia Bwana asante. Ninajua kwamba asante, hata kwa mtoto mdogo anajua kusema asante. Wewe mtu mzima unajua kusema asante. Ni lazima umwambie Bwana asante, maana yeye ndiye anafaa asante zote. Just tell God, thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, King of Glory. Thank you for your grace. Thank you because you are my Father. You are my Savior. Wewe ndiwe msaada wangu. Hata pumzi hii ninayopumua, Bwana ni wewe. Ninakushukuru. Wewe ndiye unaniongezea maisha. Maisha yangu iko mbele zako. Hata ninapokutumikia, wewe ndio unapeana afya, wewe ndio unapeana uzima, wewe ndio unapeana Bwana pumzi. Kwa hivyo Baba, nasema asante, asante Bwana. Hata kukuja kanisani haujakuja tu bure. Mungu ndiye amekuongoza. Mwambie asante Bwana, nimeingia kanisani mwako, naomba nguvu zingine ya kwamba nikakuje tena nikazimezane nawe. Eh Bwana, ni asante, asante kwa Roho wako, asante kwa nguvu zako, asante Bwana kwa ajili ya maisha yangu, asante Bwana kwa ajili ya kanisa lako, asante Bwana kwa makuu ambayo umetenda wiki mzima. Kuna wale wamekuwa wagonjwa, lakini umekuwa Mungu. Baba, tunasema asante, tunasema asante Baba Jehova, ni asante kuleta uponyaji, ni asante. E Mfalme wa majeshi, kuna wale hata walikuwa katika hatari, lakini Bwana amewakomboa. Baba, tunasema asante kwa mchana wa leo, tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante kwa huruma zako, tunasema asante. Oh God, we say thank you. Thank you, our Father. Thank you, King of Glory, ya kwamba hata yaliyo mbele Bwana unaenda kutupigania kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunasema asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa fadhili zako, asante kwa wokovu wako Bwana, katika jina la Yesu, maana hakuna aliye kama wewe. Almighty King of Glory, Father, we say thank you. Asante Bwana, asante Mungu wa majeshi, unastahili Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Tunapofungua katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17, wakati tumeendelea tumesikia ya kwamba Mungu ndiye mpigaji wa vita vyetu. Amen. Yeye ndiye anapigana vita vyetu, na kwa hivyo unaweza kutamani kwamba utatenda mema, lakini unajikuta hutendi mema. Lakini neno la Bwana linasema katika Isaya 54:17. Sasa hapo ni lazima ukaweze kukataa, ukaweze kupinga, ukaweze kutangaza, kwa maana huwa tunaimba wimbo unaimba kwamba hakuna silaha itakayofaulu katika maisha yetu.
Na ukweli ulioko ni kwamba kuna silaha ambazo zinapigana katika maisha yetu, zinapigana ya kwamba hata wakati unapotaka kutenda mema kwa ajili ya Mungu unajikuta hautendi. Wakati ambapo unalenga kuomba unakuta ya kwamba nafasi hiyo inaenda, lakini kwa sababu Petro, Yesu alimwambia wewe ni jiwe na nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo jinsi wewe ulivyo jiwe, ni lazima uwe mgumu ya kwamba kusiwe na silaha yoyote itakayofaulu kuweza kukutia chini, kukuzuilia kile unastahili ufanye. Hakuna silaha. Kuna masauti inakuja, kuna mambo inakwambia hii kweli wewe peke yako hauwezi, na hiyo silaha ni silaha kutoka kwa muovu. Kwa hivyo tunataka tu kusimama na kutangaza ya kwamba na hakuna silaha itakayosimama kwa kanisa la Bwana lisiweze kutengeneza ama kufanya makusudi ya Mungu. Hata kwenda kushuhudia mwenzako, hiyo silaha inasimama mbele zako. Nataka wacha tusimame, tunataka kutangaza hili neno kwa maisha yetu. Tunataka kutangaza, tunatangazia huyo adui, tunamtangazia ya kwamba kwa sababu kanisa la Bwana, Yesu akisema atalijenga kanisa lake, ni kwamba ako pamoja nasi. He is our rock. Na inasema kuna wimbo inaenda ya kwamba yeye ni mwamba imara. Kwa hivyo wewe ukisimama na Yesu utakuwa mwamba katika jina la Yesu. Nataka uambie Bwana, mimi ni mwamba. Sema mimi ni mwamba. Inua mkono, sema mimi ni mwamba. Mimi ni mwamba. Mimi ni mwamba. Jinsi neno la Bwana lilimwambia Petro atajenga kanisa juu yake na nguvu za kuzimu hazitafaulu. Kwangu mimi, natangaza, hakuna silaha, hakuna silaha itakayofaulu juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya wokovu wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna silaha yoyote, yoyote iliyotumwa itanikaribia, itanikaribia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sasa salimia tu jirani wawili watatu katika jina la Bwana. Haleluya. Naweza piga tu makofi kwa Yesu. Najua kwamba wewe ni wangu, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa,
Makofi. Asante kwa hiyo nafasi. Nafikiri tumejifunza mengi. Tukae, watumishi wa Mungu. Tukae. Thank you. Asante. Asante kwa uwepo wa Roho Mtakatifu kuwa nasi, na asante. Salamia jirani yako tu kwa sababu.